Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafi al-anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika darsa yetu ya fiqhi tunaishi na kitabu Alfiqhu Almuyassaru fi Dhawi Alkitabi wa Sunna, na tupo katika kitabu Sala tukiwa tunaishi na maudhui ya sujudu as-sahwi. Leo insha Allahu taala tutaondokea katika masala tuliyosimamia katika darsa iliyomalizika, lakini kabla hatujaendelea nitataka kujua kwamba sauti yangu inasikika vizuri huko au haisikiki vizuri. Naam.
Nasikika vizuri mwalimu.
Kwa upande wangu shekhe, inasikika vizuri pia. Jazakallah khair.
Naam, barakallahu fikum. Natumai tulistopia kwenye maelezo yanayosema wa asbabuhu thalatha. Hii sijida ya kusahau sababu zake zinazopelekea mwenye kuswali inambidi anatakiwa asujudu sijida ya kusahau ni sababu tatu. Huna qalu aziyadatu wanaqsu washaku, ima mtu kufanya kitendo cha ziada katika swala ambacho hakikutakiwa kuwepo kwa idadi hiyo akaongeza, au kupunguza kile kinachotakiwa afanye katika swala akapunguza, au kupata shaka, sijui nishafanya hivi au hapa bado sijafanya hivi. Hizi ni sababu zenye kupelekea mtu kusujudu au kutakiwa kusujudu sijida ya kusahau mwishoni mwa swala yake. Qalu huna almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, mata tajibu, wakati gani mata yajibu, wakati gani inawajibika sijida ya kusahau. Bimaana kwa sasa hivi mwenye kuswali wewe na mwenye kuswali mimi na mwenye kuswali yule, tutalazimikiwa kwa hali hii lazima tusujudu sijida ya kusahau. Ni wakati gani itatulazimu? Qalu huna yajibu sujudu sahwi lima yati, itawajibika sijida ya kusahau kwa mambo yafuatayo. Haya yanayofuatia hivi sasa, basi yakimtokea mwenye kuswali ni lazima asujudu sijida ya kusahau. Qalu idha zada fi'lan min jinsi salati, atakapozidisha kitendo katika jinsia ya swala. Swala inajulikana, swala ina kisimamo, ina rukuu, ina sijida, ina hivi, yale matendo ya swala yale ndio yanaitwa jinsia ya swala yale. Sasa akizidisha mwenye kuswali kitendo, kitendo hicho min jinsi salati, kinatokana na jinsia ya swala ile ile. Kaan, kwa mfano, kaan yazida rukuan, kwa mfano akizidisha rukuu, au sujudan, au akizidisha sijida, au qiyaman, au akizidisha kisimamo, au qu'udan, au akazidisha kikao, walau qadra jilsati alistirahati, hata kwa kiwango cha jilsatul istiraha. Huna amrun muhimun jiddan. Ma huwa au ma hiya jilsatul istiraha? Kwanza ni nini kikao kinachoitwa kikao cha istiraha, mapumziko madogo? Nini hicho katika swala? Pale mwenye kuswali anapotoka kwenye sijida ya pili, mwenye kuswali anapotoka kwenye sijida ya pili akiwa amemaliza rakaa ya kwanza, maana akisha kumaliza sijida ya pili anainuka na kwenda juu kwenye rakaa ya pili. Kasha sujudu sijida zote mbili, sasa ainuke ende juu kwenye rakaa ya pili, amemaliza rakaa ya kwanza. Mwenye kuswali huyu anaruhusiwa kisheria akitoka kwenye ile sijida aje juu akae kitako kidogo hapa kama sekunde 3 hivi, halafu ndo asimame aende juu moja kwa moja kwenye rakaa ya pili. Njia hiyo inaruhusiwa. Au anaweza mwenye kuswali akitoka kwenye sijida Akainuka moja kwa moja kwenda juu, asikae kile kitako au kikao kidogo kipatacho sekunde 3 mpaka 4 hivi. Basi kile kikao kile atakachokaa huyu mwenye kuswali kidogo kati na kati ya rakaa ya pili na ya kwanza, ndo ashamaliza rakaa ya kwanza, kashasujudu sijida zote mbili. Sasa anataka kuinuka kwenda kwenye rakaa ya pili, pale kati na kati chini pale anaruhusiwa kukaa kikao cha sekunde chache, kisha ndo ainuke juu. Ikitokezea akikaa kikao kile, kisheria tutakiita kuwa ni jilsatu alistirahati, kikao cha mapumziko madogo. Sasa kikao kile inakuwa ni kidogo sana sana, kwa maana sana, just ni kikao tu, mtu kakaa sekunde 1, sekunde 2, sekunde 3, huyo kainuka kajaza kijuu. Basi kama mtu atazidisha rukuu kwa sampuli ya dakika zile au sekunde zile, ndo kilichopigwa mfano hapa, anasema walau qadara jilsati alistirahati, hata kwa kiwango cha jilsatul istiraha, maanake ni kwa kiwango kidogo mno kazidisha. Tujalie mtu huyu amekwisha kurukuu rukuu ya kawaida, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Kisha baada ya rukuu akainuka, samia Allahu liman hamida, akasema rabbana walakal hamd au allahumma rabbana lakal hamd. Ashasema maneno hayo. Tayib, akisha kusema maneno haya anatakiwa afanye nini? Anatakiwa aporomoke ende chini, rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd ahla ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna lak 'abd allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Akimaliza yote hiyo ni vizuri zaidi. Hasa anatakiwa afanyeje? Akishakumaliza maneno yale anatakiwa aporomoke ende kwenye sijida. Sasa tujalie akasahau, badala ya kuporomoka kwenda kwenye sijida akarudi tena kurukuu, karudi tena kurukuu. Na hii inawatokea sana, inawatokea sana wale watu ambao wakitoka katika rukuu wakirudi kwenye kile kisimamo cha i'tidali wanafunga mikono kwenye kifua chao tena. Wako baadhi ya watu wakitoka katika rukuu wanarudi tena na mikono kifuani. Mara nyingi huwatokea baadhi yao kwamba akimaliza ile rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, akimaliza yale maneno pale anarudi tena kurukuu, kwa sababu ile haia ya kuweka mikono kifuani ameizoea ile kwenye kisimamo cha swala, imezoeleka ile. Humtokea mtu baadhi ya mara kuonekana kwamba ndo kwanza yupo kwenye kisimamo cha kusoma Qur'ani. Kwa hivyo sasa Allahu Akbar, anarukuu tena. Ewe pale pale anakumbuka, mimi nilikuwa nisharukuu, sasa nifanye nini hapa? Anaanza kuchanganyikiwa, hajui fiqhi, swala anaiharibu. Wakati mwingine yuko pale pale anaporomoka, anakwenda kusujudu, wakati mwingine hajui afanye nini, wakati mwingine hajui afanye nini. Alhasil, nilikuwa najaribu kuivuta akili ilete mfano vipi mtu anaweza kuzidisha rukuu kwa mara ya pili. Ndo huyu hapa kajiona kana kwamba yeye yupo kwenye kisimamo cha kusoma Qur'ani, kumbe si kisimamo cha kusoma Qur'ani, alikuwa yupo kwenye i'tidali baada ya rukuu, lakini tabia yake akitoka kwenye rukuu anafunga mikono. Sizungumzi mazungumzo haya ili watu wachukie tabia ya kufunga mikono baada ya rukuu. Jambo lipo katika fiqh na grupu kubwa la wanaoviona kisalafi wapo wanaona hivyo, ingawa sisi hatulipi nguvu sana hilo. Mtu akifanya siku moja moja sawa, lakini tunaipa nguvu sana mtu akitoka kwenye rukuu aachie mikono, hiyo ndo tunaipa nguvu. Alhasil, mara moja moja mtu anaweza kufanya akitoka kwenye rukuu anafunga mikono kwa ajili ya kuifanyia kazi na kuizingatia ile kauli ya wale wanaosema kwamba hiyo kitu ipo katika fiqh kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, sasa tumemwona huyu karudi tena kwenye rukuu. Sasa karudi kwa kiwango gani? Anasema walau qadara jilsati listiraha, hata kwa kiwango cha jilsatu alistiraha, basi atatakiwa lazima alete sijida ya kusahau. Kwa nini? Lihadithi Ibn Mas'ud, kwa hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud anasema salla bina ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, alituswalisha sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imamu ni Mtume, siye mimi na wewe. Salla bina, alituswalisha sisi ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam.
Alituswalisha khamsan, rakaa tano. Bila shaka swala ilikuwa ni swala ya rakaa nne. Mtume akawaswalisha maswahaba wake rakaa ya tano, kainuka juu, binadamu kasahau. Falamma infatala min salati, alipomaliza Mtume kuswali, tawashwasha alqaumu bainahum, wakanong'ona nong'ona watu baina yao pale, kila mmoja kamgeukia pemboni wake, umeona mambo leo. Wengine wanaambia sheria mpya imeshuka, swala ishabadilishwa, sasa si rakaa nne tena, ni rakaa tano. Wengine wakawa wanajibu wanasema hapana, rakaa ni zile zile nne, Mtume kasahau. Mzozo sasa ukaanza kupatikana mnong'ono pale msikitini baina ya maswahaba pale. Tawashwasha maana yake kama wanavyosema hapa, wayuqalu bisini, na inasemwa vile vile kwa kutumia sin almuhmala, yani tawaswasa alqaumu. Walwashwashatu sautun fi ikhtilatin, ni sauti inayopatikana katika mchanganyiko hivi, huyu kasema, huyu kasema, huyu kasema, kama watu wako sokoni vile, minong'ono minong'ono ile. Hii inaitwa tawashwasha, fi'li yake tawashwasha alqaumu, yani watu wamezungumza sauti za minong'ono, huyu imeingia, huyu imeingia, sauti za kuvaana zile. Basi walipoanza kunong'ona pale watu, faqala, Mtume akasema, ma sha'anukum, muna jambo gani nyinyi? Mna nini nyinyi? Mbona si kawaida tukimaliza kuswali watu waanze kunong'ona kwa sampuli kama hii? Mnanong'ona nini nyinyi? Faqalu, wakasema masahaba, ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hal, je, zida fi salati, imezidishwa kitu katika swala? Hal zida fi salati shay'un? Shay'un maana yake ndio kitu. Je, zida fi salati, imeongezwa, imezidishwa katika hii ibada ya swala, shay'un, kitu chochote kile? Faqala, Mtume akasema, la, hapana, Mwenyezi Mungu hakuzidisha chochote katika sala, hakuna sheria ya kuzidisha. Faqalu, basi masahaba wakasema, innaka sallaita khamsan, kama swala haikuzidishwa basi kwa hakika isiyokuwa na shaka wewe umetuswalisha rakaa tano. Rakaa tano ndiyo rakaa tano. Basi fanfatala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akageuka tena, yani huna qalu insarafa wa rajaa ila alqibla, akaondoka Mtume pale alipokuwa amekaa akarejea tena kwenye kibla. Fanfatala, akaondoka pale pahala alipokuwa amekaa akarudi tena kwenye pahala pa kuswalisha kwenye kibla pale, ndio maana fanfatala, akageuka. Fasajada sijidataini, akasujudu sijida mbili Mtume wa Mwenyezi Mungu. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Ndo kishazidisha baada ya rakaa nne, kasha rakaa tano, afanyeje? Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi kwenye kibla akasujudu sijida mbili, kisha akatoa salamu. Thumma qala, kisha akasema Mtume Mwenyezi Mungu, innama ana basharun mithlukum, hakika si vinginevyo. Innama, hakika si vinginevyo, ana, mimi Mtume Muhammad, basharun mithlukum, ni binadamu mfano wenu nyinyi, kama mnavyojiona nyinyi ni watu na mimi ni mtu vile vile. Ansa, mimi ninasahau mimi, kama tansauna, kama mnavyosahau nyinyi. Fa idha nasiya ahadukum, basi pindipo wakati wowote ule, nasiya ahadukum, akisahau mmoja wenu, falyasjud sijidataini, basi na asujudu sijida mbili. Katika hii hali tunayoisoma hapa, hii ni hali ya kuzidisha. Huyu mtu kazidisha kitu, akizidisha ni lazima asujudu sijida mbili. Tayib, fa idha alima biziyadati, pindi mtu akitambua akijua ile ziada, wa huwa fi salati, na yeye yumo ndani ya sala, wajaba alaihi, itawajibika juu yake, aljulusu, kukaa kitako, hala ilmihi, wakati ule ule wa kutambua kwake, katika hali ile ile pale yeye alipotambua tu kwamba mimi hiki kitu nimekizidisha, rakaa ya tano hii, Asije akasema kwamba hii rakaa mimi nishaianza hii, na kama nishaianza basi lazima niijibu, basi lazima nifanyeje? Lazima nitimize ile rakaa. Asije akasema mtu maneno hayo, hii rakaa hii haimo, hii rakaa ya tano we umeizidisha. Pale pale ukigundua kwamba hili jambo limezidi, kaa kitako. Fa idha alima, basi pindi atakapogundua mwenye kuswali, biziyadati, kuigundua ile ziada ambayo imemtokea katika sala yake, wa huwa, na hali ya kuwa yeye, fi salati, yumo ndani ya swala, wajaba alaihi, itawajibika juu yake, aljulusu, kukaa kitako, hala ilmihi, katika hali ile ile ya kutambua kwake, yani katika wakati ule ule pale pale atakiwa poromoke akae kitako chini. Hatta lau kana fi athnai rukui, hata lau kama atakuwa kati na kati ya rukuu kwenye rakaa ya tano, kwenye rakaa ya tano amerukuu hivi pale, amerukuu pale ndo anakumbuka do, hii rakaa ya tano, pale pale poromoka, nenda chini. Liannahu, kwa sababu yeye mwenye kuswali, lau istamarra, lau kama ataendelea kidogo, fi ziyadati, katika ile ziada aliyokuwa nayo, maa ilmihi, pamoja na kutambua kwamba hivi sasa hii rakaa ninayoswali ni rakaa ya ziada. Anajua pale mwanzo alikuwa amesahau, kainuka kasoma alhamdu mpaka kamaliza, kaenda katika rukuu. Akifika kwenye rukuu ndo anakumbuka kwamba do, hii kumbe ni ziada, hii haimo. Kile kitambo cha mwanzo chote kile amekwisha kusamehewa, hana kosa lile. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, tukisahau Mwenyezi Mungu hatuadhibu sisi. Tayib, pale mwanzo ulikuwa ushasahau, sasa hivi upo kati na kati ya rukuu ndo umekumbuka kwamba hii rakaa haimo. Ehe, ufanyeje sasa? Usiendelee tena kuipeleka mbele ile rakaa ambayo haimo. Tulia, nenda chini pale pale, ukijigundua tu nenda chini. Liannahu, kwa sababu yeye mwenye kusali, lau istamarra, lau kama ataendelea, fi ziyadati, katika ile ziada yake aliyokuwa nayo, maa ilmihi, pamoja na kuwa anajua hivi sasa, lazada fi salati shay'an, basi atakuwa amezidisha katika swala kitu amdan, kwa makusudi. Sasa hii inayoendelea hii inaitwa makusudi. Hizi dakika zinazoendelea yeye yumo kwenye ziada pale kwenye rukuu, labda ajitie kuinuka kidogo hivi. Kule kuinuka ni nguzo ile, al-i'tidalu. Sasa wewe umeinuka katika pahala ambapo hukutakiwa kuinuka, umeongeza kitu. Lazada, atakuwa amezidisha fi salati, katika ile ibada ya swala, shay'an amdan, amezidisha kitu kwa makusudi. Wa hadha, na jambo hilo, la yajuzu, halifai kulifanya, kuzidisha kwa makusudi. Idhan, hapa tumezungumzia sehemu ya kwanza ambayo inaonyesha hivi: mtu akizidisha kitu katika ibada ya swala italazimika kusujudu. Lau kama si lazima, Mtume asingelisujudu nje ya swala, nje. Ye amejigundua au amezinduliwa kwamba amezidisha nje ya swala, na akawaambia watu, mtu akisahau mmoja wenu katika hali kama hii, basi aporomoke asujudu. Ingelikuwa si lazima, Mtume sallallahu alaihi wasallam basi angeliwaambia tu watu, mi binadamu kama nyinyi, na mi huwa ninasahau, ikitokezea nimesahau nikumbusheni, basi ingelikuwa mchezo umekwisha, au ingelikuwa jambo limekwisha, kama wasemavyo Waswahili, jambo limekwisha, limekwenda zake. Lakini kwa sababu kusujudu sasa ni lazima katika hali kama hii, hata kama mtume yuko nje ya swala ilibidi aporomoke asujudu, kwa sababu amezidisha kitu. Kwa wakati huu kusujudu inakuwa ni wajibu, ni lazima. Kaongeza kitu katika ibada ya sala ambacho hakimo. Tayib. Haya, walionyosha mikono sasa wafungue maiki zao. Saif, naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullah.
Mwalimu, niliuliza swali lakini itakuwa hukupata muda na linahusu hapa.
Yaani kwa mfano ikitokezea mimi nimeenda msikitini salatul magharibi, imamu nikamkuta tayari kasha, yani nikakosa raka moja na imamu. Kwa hiyo lakini katika kuswali imamu akazidisha rakaa moja, manake katika salatul magharibi akaswali rakaa nne instead ya tatu, na mi moja niliikosa. Je, ile ambayo kuwa alizidisha mi nitatoa salamu naye au nitainuka baada ya yeye kutoa salamu baada ya kupiga ile nani sijida tusahwi?
Hebu rudia tena, sijafahamu.
Yaani hivi nimeenda msikitini nikakosa rakaa moja katika salatul magharibi, lakini katika kukosa ile rakaa moja imamu mwisho akaja akazidisha rakaa moja, manake akaswali rakaa nne kinyume ya rakaa tatu. Kwa hiyo je, ni ile rakaa iliyoongezwa nitatoa salamu na imamu ama nitainuka ili kutimiza ile rakaa ya tatu?
Utoe salamu?
Ndiyo.
Mbona sijafahamu hapa? Hebu eleza taratibu. Wewe umekosa rakaa alafu utoe salamu vipi sasa?
Ehe, yani nimeenda msikitini katika swala ya magharibi.
Magharibi, ha?
Ehe, ndiyo ikawa imamu tayari kashanitangulia kwa rakaa moja, manake rakaa moja nimeikosa.
Rakaa moja. Sawa.
Lakini kwa bahati mbaya imamu akasahau kama tayari raka ya mwisho ile akasahau kama yeye ameswali rakaa tatu. Kwa hiyo akaja akaongeza rakaa tena moja.
Ndio.
Je, mimi ambaye nimekosa rakaa moja nitakuja kutoa salamu na imamu ama baada ya imamu kutoa salamu mimi nitainuka?
Haya, nitakuuliza hapo hapo. Wakati wewe unainuka, imamu anatoa salamu pale, ile unainuka kwako itakuwa rakaa ya ngapi?
Itakuwa raka ya nne.
Na magharibi na rakaa ngapi?
Tatu.
Kuisha kesi hapo. Kwa hiyo wewe hutakiwi kuinuka. Sasa ukiinuka utakuwa wazidisha kwa makusudi. Imamu sawa alisahau, wewe je?
Ndio.
Umenipata?
Ehe.
Tayib, binisbati laka wewe usiinuke. Wewe toa salamu kwa sababu utakuwa alhamdulillah umezipata rakaa tatu. Lakini ukiinuka unainuka kwa makusudi sasa.
Inshallah.
Tumeelewana sio?
Ehe.
Hadha shay. Naam, mwingine?
Inshallah.
Naam, assalamu alaikum ustaz.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Naam mwalimu, mimi swali langu liko kwenye kwa mfano swala iko na rakaa tatu.
Naam.
Alafu hiyo rakaa tatu badala ya kukaa tumesha swali rakaa mbili, ilitakiwa tukae kikao cha kwanza, lakini hatukubahatika kukaa. Imamu kaamka moja kwa moja, yani kaunganisha, sio kwa makusudi, bali alisahau. Sasa hapa kwa mfano sisi maamuma tunamkumbusha subhanallah subhanallah, alafu yeye hataki kukaa, bado anang'ang'ania kusimama. Hii ikoje?
Tashahudi ya kwanza hiyo.
Naam, tashahudi ya kwanza.
Tashahudi ya kwanza ni katika wajibatu sala, katika wajibatu sala ambazo tasqutu sahwan. Tumesoma katika hichi kitabu chetu, wajibat huwa zinaanguka endapo mtu atasahau. Badala yake mwisho kule mtu atafanya jabr, ataunganisha lile pengo lake kwa sijida ya kusahau. Na binisbati litashahudi alawwal jaa alhadithu fi yani waqi', yani imetokea tukio kabisa kwamba imekuja hadithi kuhusiana na tukio hili ambalo linaitwa la tashahudi ya kwanza. Waqi'in khas, tukio maalum kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha kivitendo, akisahau mmoja wenu tashahudi ya kwanza, Mtume asema fa in kana qa'iman, ikiwa atakuwa ashafika kusimama, fala yarja, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, huyo mtu asirudi tena katika ile tashahudi ikiwa ashasimama.
Wa illa, na kama hajasimama, yani yupo imma yuko chini kabisa au yupo kati na kati, ashaanza kuinuka hivi, lakini kwa Kiswahili cha kwetu huku tunasema amechuchama, bado amechutama, au ashakuja juu kidogo, lakini wewe ukitokezea pale ukiulizwa yule pale kainama au kainuka yule, wewe utasema yule kainama, kwa maana asilimia za yeye kuweko chini ni nyingi kuliko asilimia za yeye kuweko juu. Huyu bado anaweza kurudi chini. Lakini yule ambaye ashainuka kiasi ambacho bado hajasimama, bado amepinda, lakini kiasi ambacho akitokezea mtu akaulizwa yule pale ameinama yule chini au ameinuka juu yule, mtu akijibu yule yuko juu, akijibu hivyo, maana yake huyu mtu kiwango kile hatakiwi kurudi tena. Kwa hivyo kiwango cha kati na kati baina ya kusimama na kuinuka ndio kiwango cha mwisho ambacho mtu anatakiwa akizingatie. Kiwango kile ndio kitahukumu huyu mtu anatakiwa arudi chini au anatakiwa asirudi chini tena aende juu. Akishakufika kuinuka muinuko ambao watu wote wanayakinisha kwamba yule pale yuko juu sasa hivi, asilimia za kuwa juu ni nyingi kuliko asilimia za kuwa chini. Hapo hata zikipigwa subhanallah ngapi, imamu hatakiwi kurudi kwa sababu kashainuka huyo. Lakini ikiwa yule mtu bado yuko katika kiwango cha chini, zikipigwa subhanallah pale pale anatakiwa arudi chini akae kwenye ile tashahud. Na ikiwa ashafika kwenye kusimama ndio ishaisha hiyo, hatakiwi tena kurudi chini. Mtume anasema asirudi tena, atasujudu sijida mbili mwisho wa ile swala ambayo anaiswali. Umefahamu sio Jamaldin?
Naam ustazi, nimefahamu, lakini na swali lingine ila nitawachia kazi za wenzangu nao pia.
Linafungamana na hapo hapo?
Ndio kipengele cha kwanza mwalimu, uliposema kwamba kuna watu wameshazoea baada ya kurudi kwenye rukuu bado anaendelea kurudisha mikono kifuani. Sasa miongoni mwao nami ni mzoefu wa jambo kama hili.
Ndio.
Sasa nilikuwa nataka nijue yani kiundani zaidi kama inapatikana fursa.
Oh. Taib, haya.
Naam.
Kwa kesi kama hiyo, kwa sababu kidogo iko nje ya maudhui ya sijida ya kusahau, wacha tusikiza wengine maswali yao alafu tutarudi huko inshallah.
Shukran ustaz.
Naam. Abdullah.
Assalamu alaikum ustaz.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, katika maelezo yako pale ya mwanzo umepata swali kidogo, sababu katika maelezo pale ya kufahamisha yule mtu ambaye aliozoea kufunga mikono yake baada ya kurudi katika sijida pale, ukataja maelezo ya tasbihi kwamba ukitoa katika rukuu pale, kwa mfano ukisema sami Allahu liman hamida, ukaleta rabbana walakal hamd, ukaendelea yale maelezo ya tasbihi nyingine, yani kama kuzidisha badala ile badala ya neno jingine.
Ndio.
Sasa je, ziada kama ile katika tuseme katika sehemu ya rukuu, katika sehemu ya sijida, katika sehemu ya kikao baina sijida mbili, kwamba kuleta ziada tasbihi nyingine, je, hukumu yake itakuwa vipi? Badala ya kushileta ile subhana rabbil ala au subhana rabbil azim, lakini ita maelezo nyingine ya tasbihi kama zilizopokelewa katika riwaya nyingine.
Tayib, kwanza jambo la kwanza la muhimu ni kwamba kwenye swala usitoe nafasi ya kukaa kimya bure bure. Shika hii kanuni. Hapa umekuja kunong'ona na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na swala ima itakuwa ni dhikri ya kusoma Qur'an, au itakuwa ni tasbih, ama itakuwa ni dua. Yani we hutoki uchomoke hapo. Ima itakuwa ni dhikr au ni tilawatul Qur'an au ni tasbih au itakuwa ni nini? Ni dua. Sasa wewe kwenye swala usitoe mwanya wa kukaa kimya ukasema mimi nishasema subhana rabbiyal azim mara tatu kisha nikakaa kimya. Usikae kimya. Unazijua zile adhkar nyinginezo na adhiya zilizokuja, lete. Huzijui, rejea hiyo hiyo subhana rabbiyal azim mpaka imamu wako atakapokuinua. Kwa hivyo binisbati yani lisual, je, itajuzu baada ya mtu kusema subhana rabbiyal a'la Kisha akaleta ile naam, inajuzu. Inajuzu. Akasema subhana rabbil a'la, akabadilisha akaleta dhikri nyingine, akabadilisha akaleta dhikri nyingine. Ikiwa imam bado amempa muda unamruhusu, au yeye mwenyewe anaswali, inajuzu. Inajuzu. Hizo zote zimekuja katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kama kwenye sijida, akthiru fihi min ad-du'a, kithirisheni sana kuomba dua. Maana yake utaomba dua hii, utaomba dua hii, utaomba dua hii, wewe kithirisha, omba dua nyingi. Fahamu ni sababu. Idhan hata katika hiyo mathalan baada rukuu, rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan, wewe peleka mpaka itakapofika mwisho. Muhimu ni kitu kimethibiti katika sheria, la ba'sa bihi. Naam. Mwingine huyu nani huyu? Chimbalambala nani huyu? Yuko wapi? Fungua mlango. Nani ati fungua mlango? Martha. Fungua maiki hapo. Mbona amenyosha mkono kitambo huyu? Taib, nadhani hayupo huyu. Wa mwisho aulize swali Abdi, nani Justin Abdi. Hebu.
Assalamu alaikum mwalimu.
Wa alaikum salam. Hii Justin ni vipi hii? Afwan.
Yani ni Suleiman ndio jina ya account huko.
Oh, naona imekuja Justin hapa. Taib.
Ndio, mimi nilikuwa na ulizo kuhusu swala, yani ishatokea katika msikiti fulani, imamu alikuwa anaswalisha alafu akasahau rakaa mwisho, yeye akazidisha akainuka, yani mfano rakaa swala ilikuwa rakaa 4, yeye akaongeza rakaa ya 5. Sasa watu wote wakaikaa chini alafu wakasema subhanallah. Sasa imamu aling'ang'ania akurudi mara moja chini, kwa kurudia chini akawa anafanya vitendo vya akirukuu na sujudu kwa haraka haraka, yani kwa haraka haraka na rukuu na sujudu mara mbili alafu akakaa chini. Sasa nilikuwa naulizia nini hukumu ya vitendo kama hivyo?
Ni makosa ikiwa imamu ameyakinisha kwamba mimi nimekosolewa na kweli nimekosea, ninazinduliwa kwamba nimezidisha raka na kweli nimezidisha, moyoni mwake akayakinisha. Maana kuna hali mbili. Kuna hali imamu anajenga juu ya dhana yake, nyinyi mwaweza kuwa mnamkosea, mnamkosoa imamu, lakini imamu ile rujhan, dhana ya nguvu kwake, anaona nyinyi ndo mnakosea, yeye anayakini kwamba mimi hii ni rakaa ya 4, nyinyi maamuma mnayakini kwamba hii ni rakaa ya 5. Umefahamu? Sasa katika hali kama hiyo imamu anaruhusiwa yeye kujengea ile dhana yake ya nguvu, ile yakini yake alionayo anaruhusiwa kisheria kuijengea ikiwa ana yakini, hana wasiwasi kabisa. Lakini sisi maamuma kuna ikhtilafu baina ya wanavyuoni kuhusiana na kumfuata imamu huyo. Je, tuendelee kumfuata? Wako, hebu funga maiki yako. Wako baadhi ya maulama waliosema itabidi tumfuate. Kwa nini tumfuate? Kwa sababu innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu anatakiwa amewekwa ili afuatwe. Kwa hiyo tutamfuata kwa sababu imamu yupo katika yakini, na imamu anaruhusiwa kutabani swala juu ya yakini yake. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, haifai kumfuata imamu pahala ambapo sote tuna yakini kwamba imamu anakosea. Hatuwezi kumtii imamu katika kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna yakini kwamba imamu huyu anakosea, anazidisha katika sala na tushamkosoa. Kwa hivyo tutafanyaje? Maulama wanasema tutakaa kitako pale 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 pale, tutamsubiri imam afike katika tashahudi ili akitoa salamu tumalize naye. Na wako wanaoviona waliosema wewe utamaliza, utatoa salamu, utaivunja ile swala, yani yeye kainuka kwenye rakaa ya 5, wewe utakaa tashahudi, utakwenda kuimaliza ile swala. Ala ikhtilafin bainahum. Ingawa inaonekana kauli yenye usalama zaidi ni kukaa kitako chini kumsubiri imam. Tunakaa pale pale chini tunamsubiri, anaenda we, anaenda we, ashamaliza. Akifika pale katika tashahudi Tunamaliza naye, anatoa salamu imam na sisi tunatoa salamu. Sasa hii masala iko katika uwanja kama huo. Kwa hiyo imam atakuwa amefanya makosa ikiwa anajijua, kama tulivyosoma hapa, ikiwa anajijua halafu akaendelea kuinama kurukuu, haisaidii kwenda haraka haraka. Kinachotakiwa ni aporomoke chini akae kitako. Akigundua tu kwamba mimi nimezidisha, aporomoke akae kitako, atoe tashahudi, amalize swala, sio aendelee kuswali haraka haraka wara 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 wara. Umefahamu sio Leman?
Naam mwalimu, nimefahamu, alhamdulillah, shukran.
Haya, sasa tumalizie kusoma. Tunaondokea katika masala ya pili au nukta namba 2. Itawajibika mtu aporomoke chini kusujudu sijida ya kusahau au sallama qabla itmami salamihi, ikiwa mtu atatoa salamu kabla ya kutimiza swala yake, au sallama, au kama atatoa salamu kabla itmami salatihi, kabla ya kufanyeje, kabla ya kutimiza ile swala. Lihadithi Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, kwa hadithi Imran ibn Husayn qala, amesema sallama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fi thalathi rak'atin, alitoa salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika rakaa ya tatu, min al-asri, kwenye swala ya alasiri. Swala ya alasiri ili itimie inakuwa na rakaa 4 ili itimie. Kwa hiyo kwenye rakaa ya tatu inaitwa kabla itmami as-sala, kabla ya kuitimiza ile swala au kabla tamami as-sala. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam sallama kabla itmami as-sala, alitoa salamu kabla ya kutimia swala rakaa 4. Hadithi inasema wazi, sallama Rasulullahi fi thalathi rak'atin, alitoa salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye rakaa ya tatu. Thumma qama, kisha akasimama. Fadakhala alhujrata, akaingia chumbani. Faqama rajulun basitul yadaini, akasimama mtu mwenye mikono mirefu. Basitul yadaini, mwenye mikono mikunjufu, mikono mirefu. Faqala, yule bwana akasema, akusirati salatu, je, hii swala imepunguzwa siku hizi? Yani baada ya kuwa alasiri ni rakaa 4, sasa ishapunguzwa, ishakuwa rakaa 3. Fakharaj, akatoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani akatoka nje sasa akarudi tena msikitini. Fasalla arrak'ata allati kana taraka, akaiswali ile rakaa ambayo alikuwa ameiwacha. Fasalla arrak'ata, akaiswali ile rakaa allati ambayo kana taraka, alikuwa yeye Mtume ameiwacha rakaa hiyo, yani ile rakaa ya 4 ile, akasimama akaswali rakaa moja. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Baada ya kutoa salamu, thumma sajada sijidatai sahwi, kisha akasujudu sijida mbili za sahau. Thumma sallama, kisha akatoa tena salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal hadithu hadha imekuja katika riwaya nyingi tofauti tofauti. Hii riwaya tulionayo hapa ni riwaya ya al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, na hadithi hii ikaleta ikhtilaf baina ya wanavyuoni kuhusiana na masala ya sijida ya kusahau iletwe pahala gani. Tusikizane vizuri eh? Sijida ya kusahau iletwe pahala gani? Sijida ya kusahau iletwe ndani ya swala, yani kabla ya kutoa salamu pale unasujudu sijida mbili kisha ndo unatoa salamu. Hiyo ni hali ya kwanza. Walhalatu thaniya, hali ya pili ni baada ya kutoa salamu kama ilivyokuja katika hadithi hii. Imekuja katika hadithi hii thumma sallama, kisha Mtume akatoa salamu. Baada ya kutoa salamu, thumma sajada sijidatai sahwi, kisha akasujudu sijida mbili za kusahau. Thumma sallama, kisha akatoa salamu tena. Kwa masala ya pili katika ikhtilafu kwenye kesi hii, sijida iletwe, sijida ya kusahau iletwe baada ya salamu. Masala ya tatu ni lazima baada ya sijida ya kusahau mtu kutoa salamu. Ni lazima baada ya mtu kusujudu sijida ya kusahau kutoa salamu ikiwa atasujudu nje ya swala, ni lazima. Haya masala yamekuja hivyo.
Hebu kabla sijazungumza kidogo masala haya, nataka kujua mumeelewa hizo nukta tatu ama mjaelewa? Na vizuri mwe mnaandika. Mmeelewa sio? Fungua mic.
Naam Sheikh. Naam Sheikh, kwangu mie nimefahamu vizuri.
Wewe nani wewe? Rubaha ama Jamaluddin wewe?
Naam, Jamaluddin.
Tayib, umefahamu vipi wewe Jamaluddin? Hebu zungumza.
Kwa nilivyofahamu mie kwamba inajuzu kuleta sajda sahau wakati bado uko ndani ya swala, yani haujamaliza, yani haujatoa salamu ya kwanza, pale inajuzu kuleta sajda sahau wakati bado haujatoa salamu ile ya kwanza. Hii masala ya kwanza. Masala ya pili, kadhalika unaweza ukaleta sajda sahau baada ya kusalimu, yani umeshasalimu assalamu alaikum warahmatullah ya kwanza, ya pili, alafu unaporomoka tena kusujudi sajda sahau, alafu baada ya pale unatoa salamu tena. Naam. Hivyo ndio nilivyofahamu mie Sheikh.
Tayib. Nzuri, lakini bado nataka mtu alofahamu vile nilivyosema. Nani mwingine? Msalem yuko? Msalem yuko mbali. Hebu Sef.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mi kwa mujibu nilivyofahamu ni kwamba hizi sijida zipo za aina, kwa hapo tulipozungumzia tumezungumzia za aina mbili, manake kuna ile ya kuzidisha na nyingine ya kupunguza. Kwa hiyo
Mimi angalia wewe Sefu. Ile pointi naitaka mimi ni hapa. Nataka munieleze mumefahamu kwamba vile nilivyoeleza kwamba kuna mzozo baina ya wanavyuoni, hizi sijida ziletwe wapi? Ima yani A, iletwe kabla ya kutoa salamu, tulete sijida mbili. B, baada ya kutoa salamu ndo tulete sijida mbili. C, ni lazima kama tutatoa sijida baada ya salamu, yani nje ya swala tukisujudu sijida mbili, ni lazima kutoa salamu tena. Yani ushasujudu sijida mbili kisha utoe salamu tena, hiyo ni C. D, nimekumbuka nukta nyingine. D, wako baadhi ya wanavyuoni makhtalafiana. Je, mtu akisujudu nje ya swala zile sijida mbili, je, ni lazima alete tashahudi halafu ndo atoe salamu tena? Hizo masala ziko hivyo. Sasa kabla sijaenda mbele, nataka kujua hivi nilivyoeleza A, B, C kwamba kuna mzozo huu, sisi tunatakiwa tupate ufumbuzi. Mumeelewa? Mmenifahamu? Lakini jamaa,
Ndio, nimefahamu hapo.
Tayib, hebu maana nataka kuona watu wote wamefahamu au watu wengi, sije kawa nazungumza kitu ambacho hakijaeleweka hapa.
Ndio.
Nani huyu? Shabiru Abdullah. Hebu nani, fungua mic wewe. Huyo network yake mbaya huyo. Funga mic kidogo. Tayib, alhasil, natumai tutaelewana. Kwa hivyo kila mmoja anatakiwa afahamu hii masala kwamba kuna mzozo baina ya wanavyuoni, sijida hii iletwe wapi, kabla ya salam au baada ya salam? Na ikiwa utaileta baada ya salamu, yani nje ya swala, ni lazima utoe salamu baada ya kusujudu au ni lazima ukae tashahudi? Hii masala ziko katika vitabu vya wanavyuoni. Muhimu jambo la kuzingatia ni hili: ikiwa wewe umesahau na ukakumbuka ndani ya swala ile ile, sikiza hii statement fupi yenye kueleweka insha Allah. Ikiwa utakuwa wewe umesahau na ukakumbuka ndani ya swala, Basi utasujudu sijida zako kabla ya kutoa salamu. Lakini ikiwa wewe umeswali mpaka ukafikia kutoa salamu, ushamaliza swala, halafu nje ya swala ndo unakumbuka ile sahau yako, wewe utalipiza kile kitu ulichokisahau katika swala, kama alipolipiza Mtume sallallahu alaihi wasallam ile rakaa, utalipiza. Ukimaliza kulipiza, kwa sababu wewe ulikuwa ushavunja swala, itakubidi na hii unayolipiza uivunje. Ukishakuvunja utasujudu sijida za kusahau nje ya swala. Kwa nini huyu anasujudu nje ya swala? Kwa sababu yeye alikuwa kashavunja swala huyu, akaja akalipiza. Atasujudu zile sijida nje ya swala kama alivyosujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona yule anasujudu ndani ya swala? Kwa sababu yule alikuwa hajavunja swala, kakumbuka hali ya kuwemo ndani ya swala kwamba yeye amesahau kitu au ameharibu kitu, kwa hiyo akatakiwa asujudu kabla ya kutoa salamu. Haya, mpaka hapa nani ambaye hajaelewa? Ufungueni mic hizo muniambie kama mumeelewa hayo maelezo kwa ufupi niliyotoa hapo. Changamkeni kidogo tuokoe time. Mumeelewa?
Tumeelewa ustazi, tumeelewa.
Tumeelewa ustazi.
Tayib.
Afwan mwalimu, mimi
Nani wewe?
Daudi hapa mwalimu. Yaani bado mnaniacha nje.
Daudi, hebu fungua mic yako. Usifunge. Umeshafungua?
Ndio mwalimu.
Haya, hebu tumekuacha nje wapi wewe?
Yaani bado sijaelewa Ni vipi nje ya swala?
nini? Oh.
Hiyo kuifanya
nje ya swala ndani ya swala, sio ndio hujaelewa hapo?
Ndio sijaelewa kabisa.
Kwa mfano, wewe sasa hivi hapo ulipo upo unaswali ama huswali? Ha?
Naswali.
Hapo ulipo sasa hivi wewe hapo ndo unaswali wewe au huswali?
Naswali.
Unaswali?
Hapo swali hapa nasoma.
Ungenishangaza kidogo ungeniambia unaswali.
Hapa nilipo hapa.
Fungua mic, usifunge mic. Tayib. Hapo ulipo wewe huswali, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo wewe hapo ulipo upo ndani ya swala au upo nje ya swala?
Nipo nje ya swala.
Upo nje ya swala. Tayib. Sasa pale tujalie sasa hivi hapo tumemaliza kusoma, ukataka kabla ya kulala kuswali salatul witr, ukaenda ukatia udhu, ukamaliza kutia udhu, ukaanza takbiratul ihram, Allahu akbar. Ukishakufunga ile takbiratul ihram, utakuwa ndani ya swala au nje ya swala?
Nipo ndani ya swala.
Taib. Kwa mpaka sasa hivi tunaposema ndani ya swala na nje ya swala, ushafahamu bado? Yani hiyo kutofautisha baina ya ndani ya swala na nje ya swala, ushaelewa?
Shaelewa, jazakumullah khair.
Taib. Bas kwa ufupi hadithi hii inasema hivi, au nukta hii tunaifunga nukta ya pili inasema au sallama kabla itmami sala, ikiwa huyu mwenye kuswali atatoa salamu kabla ya kutimiza swala. Swala ina rakaa 4, yeye kaswali rakaa 3, kwa hiyo ile swala haijatimia, alafu akatoa salamu. Mtu huyu atatakiwa lazima asujudu sijida mbili za kusahau, kwa hadithi ya Imran ibn Husayn qala, amesema sallama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi thalathi rak'atin, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa salamu kwenye rakaa ya tatu min al-asri, katika swala ya alasiri. Thumma qama, Kisha akasimama, fadakhala alhujrata, akaingia chumbani kwake. Faqama rajulun, akasimama mtu mmoja, basitul yadaini, mwenye mikono mirefu hivi. Huyu mtu huyu dhul yadaini huyu anaitwa. Faqala, akasema, akusirati salatu, je, hii swala imepunguzwa sasa hivi? Yani kuanzia leo alasiri haiswaliwi tena rakaa nne, inaswaliwa rakaa tatu. Akusirati salatu. Fakharaja, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka baada ya kusikia hivyo. Fasalla arrak'ata, akaiswali ile rakaa allati kana taraka, ambayo alikuwa ameiwacha. Alipomaliza kuswali ile rakaa moja ile, thumma sallama, kisha akatoa salamu. Maana yake akaimaliza ile swala. Alipotoa salamu sasa yuko nje ya swala, ashatoa salamu. Thumma sajada, akasujudu sijidatai sahwi, sijida mbili za kusahau akiwa nje ya swala. Alipomaliza kusujudu sijida mbili, alipoinuka, thumma sallama, kisha akatoa salamu tena kwa mara ya pili. Ndio hii kesi tulikuwa tunazungumza kuhusiana na mtu akiwa amesahau mpaka akatoa salamu, swala akaivunja, mtu huyu anatakiwa asujudu sijida mbili za kusahau nje ya swala. Ama mtu ambaye amekumbuka kosa lake hali ya kuwa bado yumo ndani ya swala, hajavunja ile swala, mtu huyu atatakiwa kusujudu sijida ya kusahau ndani ya swala, yani kabla ya kutoa salamu katika ile swala yake aliyokumbuka ndani yake. Tayib, au lahana lahnan, au akakosea kosa ambalo yuhilu almaana, litabadilisha maana. Akikosea kosa ambalo yuhilu almaana, litabadilisha maana. Kifaya ya Rabbi. Ha, mwanipata hapo? Mwanipata?
Naam.
Kwa sauti imekata kidogo.
Kuna simu iliingia hapa kidogo ikanitoa katika nini. Haya.
Basi nilifikiria labda network.
Hapa na network naona iko vizuri kabisa kabisa. Ama hamunisikii vizuri huko?
Tunakusikia vizuri.
Hapo tunakusikia vizuri.
Tunakusikia mwalimu.
Tayib. Au lahana lahnan, au mtu akikosea kosa ambalo yuhilu almaana, litabadilisha maana, sahwan, kwa kusahau. Lianna amdahu, kwa sababu kukusudia kwa makusudi, yubtilu salata, itabatilisha swala, yani swala itakuwa sio. Fawajada sujuda sahwi, basi itawajibika kusujudu sijida ya kusahau. Kwa mfano mtu anasoma Qur'ani, sawa, anasoma Qur'ani lakini akasema hivi, innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum sharrul bariya. Mfano tu, innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum sharrul bariya. Mfano hii aya haimo, hii ni kufru mtu akisema maksudi. Hakika wale walioamini na wakatenda matendo mema, ulaika hum sharrul bariya, hakika hao ndio viumbe wabaya mno. Lakini yeye alikuwa anakusudia kusema innal ladhina kafaru wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Mfano natoa, alikuwa anataka kusema innal ladhina kafaru Matha wasemaje? Ya Rabbi, wal mushrikina fi nari jahannam. Wasemaje?
Innal ladhina kafaru
min ahli alkitab.
Naam, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina. Naam, naam. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Sasa hii aya inahusiana na makafiri na washirikina, wao ndio sharrul bariya, viumbe wabaya. Huyu mtu akasema innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum sharrul bariya. Hili ni kosa, nalo ni kosa kubwa, yuhilu maana, linabadilisha maana kabisa kabisa. Sasa lakini kasahau, hajafanya makusudi huyu. Huyu atatakiwa aporomoke, alete sijida ya kusahau akikumbushwa, kwa sababu lau kama angelifanya makusudi kusema hivyo, ile swala yote ni batil, lau kama angefanya makusudi. Lakini kwa sababu hakufanya makusudi, binadamu amesahau, ulimi umeteleza, pengine akili haipo, hajui maana pengine, au vyovyote itakavyokuwa, lakini kateleza, basi atasujudu sijida ya kusahau lazima, sio khiari, lazima, wajaba sujudu sahwi, itawajibika sujudu sijida ya kusahau. Idhan au lahana lahnan, au akikosea kosa ambalo akapindisha kupindisha ambako yuhilu almaana, kutabadilisha maana, lakini kosa hili sahwan, amelifanya kwa kusahau, sio kwa makusudi. Anasema lianna amdahu, kwa sababu kukusudia makusudi, lianna amdahu, kwa sababu kukusudia kwa makusudi kufanya hivyo, yubtilu salata, inabatilisha sala, fawajaba sujudu sahwi, basi itawajibika sijida ya kusahau endapo atakuwa amefanya kwa kusahau. Natumai sote tutakuwa tumeelewa hapo. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Inshallah tutastopia hapa katika darsa leo. Tutakuja kuondokea katika darsa ya kesho insha Allah kwenye nukta nambari 4 katika haya masala ambayo tunayosoma. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Taruhusu swali moja hapo. Hebu nani Sefu, naona kwenye grupu kuna swali pale, naomba unisomee Sefu, unanipata sio?
Ndio.
Hebu nisomee hilo swali kama linajibika haraka haraka nilijibu hapa.
Asema naomba kuuliza, asema naomba kuuliza kwenye kuirudia rakaa ambayo umeiacha nia yake ipoje?
Nia
Ndio alikuwa aulizia nia, yani kwa mfano umeacha rakaa, sasa warudia kuitekeleza ile rakaa, nia yake yataka nia.
Nia yake ni kwamba wewe unalipa kile ulichokiwacha katika ile swala husika. Kwa hiyo unapitisha katika moyo wako, mimi hii ninayoswali sasa hivi ni kulipiza lile pengo niloliwacha katika hii swala ambayo nimemaliza kuiswali. Hilo ndo kusudio lake. Basi kisha kukusudia hivyo katika moyo, unaiswali raka moja au kama umeacha raka mbili hivyo. Tayib, naomba haya
Mwalimu, samahani mwalimu, niulize kidogo.
Naam.
Labda kama kuna adhkari ambazo unatakiwa uziseme wakati wa kutekeleza ile sijida tusahwi pale ukienda sijida tusahwi, kuna adhkari ambazo kwa zimependekezwa labda zisemwe?
La, utasema subhana rabbiyal a'la kama unavyosujudu sijida ya kawaida, ingawa imekuja hadithi dhaifu inayosema subhana man la yansa wala yanam, subhana man la yansa wala yanam, ametakasika yule Allah ambaye yeye hasahau wala halali. Hii imekuja lakini ni riwaya dhaifu, na sisi kwenye kuabudu, kwenye kutekeleza, hatutekelezi jambo lilokuja kwa hadithi dhaifu. Bora kwenye kuacha kitu, tunaweza tukaacha kitu kwa sababu ya hadithi dhaifu, si kwa sababu eti hadithi dhaifu imetukataza. Tunachukua tahadhari tu kwamba tunajipa tahadhari, jambo fulani hili inawezekana ikawa lina hatari, lakini hatumwabudu Allah sisi kwa kufanya au kwa kuacha kwa kutumia hadithi dhaifu, bali hadithi dhaifu Tunaizingatia, sio kuitekeleza kwenye masala ya tahadhari. Inapotoa tahadhari kwenye mambo ya adhabu na mambo maovu kidogo tunazingatia, angalau kujipa mawaidha kwamba inawezekana hili jambo lina hatari, lakini sio kwamba kuitilia maanani, kuifanyia kazi. Hapana, hapana. Hii masala iko hivyo kwenye kufanyia kazi hadithi dhaifu, na huo ni mlango mpana mbele ya wanavyuoni. Almuhim ni kwamba swali tunasema nini pale? Unasema subhana rabbiyal a'la kama unavyosema kawaida kwenye sijida yako ya swala, au unaweza ukasema sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu, kama zilivyokuja zile adhkar za kwenye sijida. Lakini ipo riwaya dhaifu imekuja kusema subhana man la yansa wala yanam, lakini riwaya hii ni riwaya dhaifu. Mfahamu?
Mashaallah, mashaallah.
Taib, naktafi bihadha. Namuona Ruba, hayo umefungua mic hapo, mimi nataka kufunga darasa. Una swali gani wewe?
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Swali langu mahali nataka kufahamu hapa kwenye kulipa sijida tisawi, kurukuri sijida tisawi, ikitokea nimekosea kwenye rakaa ya kwanza, natakiwa nisujudu pale pale sijida tisawi au nisubiri mpaka mwisho?
Hapana, hapana, hapana. Sijida tusahwi unasubiri mpaka mwisho kabla ya kutoa salamu pale ushamaliza kila kitu. Kabla ya kutoa salamu ndo unasujudu sijida hizo mbili, kisha unatoa salamu unamaliza swala. Umefahamu?
Sasa
Umefahamu?
Naam. Sijasikia vizuri kidogo madam.
Hutakiwi kuleta sijida ya kusahau katika ile rakaa ya kwanza pale au rakaa ya pili au rakaa ya yani hutakiwi kuleta kwenye ile rakaa uliosahau. Unatakiwa usubiri mwisho wa swala kabla ya kutoa salamu pale, ushamaliza kila kitu, kabla ya kutoa salamu ndio unasujudu sijida mbili kisha unatoa salamu. Umefahamu sio?
Naam, nashukuru, nimefahamu.
Inshallah. Poleni sana, wiki hii hatukusoma na wiki iliyopita pia vile vile, wiki iliyopita nadhani kama wiki mbili sijui hatukusoma kwa sababu nilikuwa niko busy kisawa sawa yani. Sasa hivi kidogo mambo yamepungua pungua, lakini nimebanika kusema kweli na majukumu ya kifamilia yani yamenibana, na ndio maana sisomeshi kabisa kabisa. Ndio hivi nimeanza leo kusomesha hizi darsa za mitandaoni. Nilikuwa nikisomesha darsa za nyumbani tu, wanafunzi wanakuja nyumbani wanasoma alhamdulillah, asubuhi, jioni, nini. Lakini darsa hizi za kurekodi mitandaoni na nini, ukichunguza mwezi mzima nilikuwa sionekani kwa sababu ya majukumu ya kifamilia mengi yani yamenibana. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia wepesi. Leo tumeanza, kwa hivyo kesho insha Allah hakuna kustop. Kesho tutaendelea na darsa yetu hii ya Al-Fiqh al-Muyassar, na kesho yani tutaendelea kusoma kwa sababu hatujasoma siku nyingi. Tutaendelea kusoma, wanafunzi watakaopatikana tutalipiza nao darsa zote insha Allah hao hao. Kwa hivyo poleni sana na tuvumiliane, dharura manake haziishi. Tunapenda kusoma lakini wakati mwingine mambo yanakuwa yanatubana wa hakadha. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka walhamdu lillahi rabbil alamin.